Wapenzi watazamaji, nalia kwa furaha. Siamini mpaka dakika hii kama babangu angefikia hatua hii, maana jinsi nilikotoka naye ni mbali sana, ndio maana nashindwa hata kuvumilia. Kilio hichi ni Mungu nashukuru kwa kunitendea kwa hatua aliofikia babangu. Babangu ameteseka sana, nimehangaika sana kama mama alivyosema, alikuwa anaumwa ndani ya miaka 20 akijifanyia kazi zake hivyo hivyo, huku akiwa bado ni mbovu anatuficha. Lakini kadri hali inavyozidi kuwa mbaya akashindwa kabisa. Akaa na miezi kama 8 yuko nyumbani, haendi kazini. Kula yetu inakuwa ndio hivyo hivyo ya shida. Mama hangaike afanye biashara tupate kula. Basi na mimi nihangaike nafanya kazi huko Kariakoo, naajiriwa kama lishe, namsaidia mama ili baba awe vizuri. Tukajihangaikia, mama akatoa hela kama alivyosema, akapelekwa Mtwara. Kwenda kule karudi, hali ikawa bado hamna kitu. Mimi nipo Kinondoni hapo nakaa hapo, ndo mama ananipigia simu. Kwanza nilikuwa ndani kama siku 3, siwezi hata kunyanyuka, natambaa mgongo na kiuno umeshika. Kwa sababu sisi kwetu tuna vita kubwa sana. Manake baba akiwa anaumwa mimi nakuwa kidogo afadhali, baba akiwa amepona mimi naumwa. Kwa hiyo basi ndo akaniambia ngoja nikupe mafuta hapa, mimi nasali kwa Lulinga. Unaona, nikamwambia basi mama, mimi napenda sana maombi, kwa hiyo naomba tu nisaidie na imani hayo mafuta utakavyonipaka nitapona. Na kweli nikaoga, akaja mama akanipaka ile mafuta. Alivyonipaka kwa kweli kulikuwa kama kuna moto unawaka, yani kama ni mvuke hivi. Nikalala nikajisikia nafuu. Asubuhi nikaamka nikachukua nguo zangu nikaa nafua. Majira saa 7 napigiwa simu, naambiwa huku baba hali mbaya, anatetemeka, anatapika, anakojoa damu. Kwa kweli nililia sana, nikawa sina nguvu. Yule mama akaniuliza, Yasinta unalilia nini? Nikamwambia mimi nalia baba huko anaumwa hali mbaya. Lakini kwenye akili yangu nikajua kwamba tuna vita, naona. Nikasema hili ni pepo lililotoka kwangu lishamkimbilia baba. Kwa ninachoomba, nikapiga simu nikamwambia mama, naomba msimpeleke popote, msimchome hata sindano, naombeni asubuhi huyo mtu namhitaji niende naye kanisani. Na kweli wakafanya vile vile nilivyoagiza. Asubuhi tukaja, tulivyofika hapa tukapokelewa vizuri, wakatugea huduma vizuri, tukaingia kwenye ibada, tukaomba. Baba alivyotuona akaanza kutuombea. Kwa kweli alivyotoa maombezi tulijikuta tu sijaelewa kilichotokea. Mimi sijitambui, mama hajitambui, baba hajitambui. Tukawa tunasaidiwa tu na watu wa wahudumu. Tulivyotoka hapo baba tena akapata uponyaji. Alikuwa hata kutembea hawezi, alikuwa anapepesuka tulivyokuja hapa kama mlevi yani. Lakini ghafla akawa anatembea, anakimbia hapo kila kitu. Ndo tangia hapo mpaka dakika hii unavyomuona hapo hali yake inabadilika siku hadi siku. Hapo alipo ukimwambia akimbie anakimbia, ukimwambia atembee na mguu kutoka rangi tatu mpaka kwake anaenda, lakini alikuwa anashindwa kabisa. Kwa kweli yani ni matatizo ya muda sana, kwa sababu hapo alipo ameshapata ajali ya gari ni 2 nzima. Yani kama ni mtu akufa angekuwa angesha kufa, lakini nadhani Mungu bado anamhitaji. Alikuwa na tatizo la enia, akapigwa enia 2 double. Yani hadi umeme ulizimika, ulikatika kabisa. Yani hapo Mungu naye pia ni vile vile alikuwa anamhitaji. Kwa kweli yani tuseme yani matatizo yake ni ya muda. Kwa yani ni vile mitihani aliyopitia mzazi wangu, na nikikaa akinihadisia na jinsi hapa ninavyomuona sasa hivi, kwa kweli siamini. Na imani Mungu yupo na ataendelea kumlinda na atamponya zaidi. Huko kwa waganga tunaambiwa tununue kuku, utamkuta anachukuliwa labda anawekwa katikati, wanamzungushia vikunikuni vimoto vinawaka hivi, mara wanachinja kuku, mara wanapasua nazi. Yani kwa kweli ni kafara nyingi tu zinatoka. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kando imeshindikana. Mwisho wa picha mwenyewe alikuwa anakataa, anasema mimi nimechoka, siwezi kwenda huko. Na watu naomba niwaambieni watazamaji mnaonitazama na mlokaa hapo mahali, mimi ninachosema, yani naongea kiukweli kabisa, hakuna hata siku moja mtumishi akatoa ongo kwa binadamu aina yoyote.
Mimi naitwa Matias Paulo Kilaza. Ni mtu kwa kweli nilikuwa naishi Mbagala, Japo nimetokea Morogoro, lakini ni miaka mingi nimehamia Mbagala. Nilikuwa nikisumbuliwa na magonjwa kwa kweli, kihistoria toka utoto wangu, ijapokuwa sikujua, lakini wazazi wangu wakanieleza ile historia kwamba nilikuwa naumwa sana nilipokuwa mtoto. Kwa sababu hata ile kiimani yao, dini yao kiimani, mtoto kama anaumwa au mtu kama anaumwa alafu yupo mbali na kanisa, basi hata mwalimu anakuja anasema anabatizwa kwa hatari, kitu kama hatari. Maana yake kama atakufa basi tayari yuko kwenye dini, sio kama mtu wa kawaida. Basi mimi wazazi wangu hawakunificha, bali nieleza wewe ulishabatizwa na mwalimu kwa hatari. Yaani niliumwa kiasi watu hata shamba hawaendi, wanalala pale wakifikiria kwamba labda. Lakini mimi baada ya kupata umri kama nasoma, niliambiwa hivyo. Nikapelekwa hospitali moja ya pesa kwa msaada wa kakaangu ambaye alikuwa anaishi huku mjini. Naye muone alipoona hali yangu sio nzuri, akawaachia tu pesa yeye akaondoka, akasema kwamba sasa hapa nani si. Basi nikaenda pale, bahati nzuri yule dokta akanitibu, akanipatia sindano moja, akasema huyu atapona, atajisikia vizuri. Na kweli nikaenda nyumbani nikajisikia vizuri. Nikarudi tena nyumbani, wakanirudisha nyumbani. Nikaanza sasa kuwa na umri mkubwa, sasa nasoma. Yote hayo yakawa sina matatizo kabisa, napita kama kawaida, napita sina matatizo. Lakini baadaye nilipoanza shule nasoma, kitu kama nafika darasa la 5 hivi, la 4 kwenda la 5, yakanitokea mambo ambayo nashangaa tu, kifua tu kinaniuma. Afu ndani najikuta kama kuna kidonda. Alafu nikichukua mzigo hata kama kilo 5 hivi nikiweka kichwani, basi matatizo nayapata hapa. Kama panawaka moto hivi. Huo ndio ulikuwa uanze matatizo yangu sasa huku pwani. Mtihani wa darasa 7, bahati nzuri hatukufaulu, sikuendelea tena, na wazazi walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha tena. Nikakaa kama mwaka mmoja pale. Umeona? Afu baadaye nikatoka nikaenda Morogoro mjini, baadaye nikaja hapa Dar es Salaam. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikaanza sasa nijitegemee. Nikajitegemea. Baadaye nikaona kwamba kutakuwa na matatizo yangu madogo madogo yananipa pressure. Inanisumbua hasa nikifikiria mimi tatizo ni nini? Yaani kila wakati najisikia mara hiki kinaniuma, mara hiki kinaniuma, mara kile. Basi nikawaomba wazazi kwamba nioe mke ili na mimi kama maisha yangu sijui kama yatafikia wapi. Kweli nikaoa mwaka 81 hivi, 1981, 89 nikaoa nikaishi. Lakini hali yangu ikawa ni ile ile. Ijapokuwa mwenyewe najijua pressure, kifua kuniuma, siwezi kubeba mzigo mzito, wanaendelea wanaendelea. Baadaye kama mwaka 97 hivi yakanitokea matatizo ambayo ya miguu. Miguu hii ikawa inauma. Inauma vibaya sana. Alafu kuna vitu kama vinatembea hivi. Kibaya zaidi nikiwa kama sina viatu, nikikanyaga hii sakafu, si ndio? Najikuta kama kuna moto unawaka. Umeona? Wakati mwingine nikilala usiku wenzangu wamelala, lakini mimi natoka nachukua jiko la mchina ya zamani ya mafuta. Basi mimi nachemsha maji yale, nachukua kitambaa. Kwa kweli ilikuwa ni adha kubwa. Lakini mimi mwenyewe nikanavumilia. Sitaki niwaambie familia yangu. Nikijua kwamba wao wananitegemea mimi, wako mjini wananitegemea mimi pale. Umeona? Basi nikawa naenda, ndio maisha yangu haya. Miaka inakwenda, familia yangu naikuza hivyo hivyo shida shida, hivyo hivyo. Nikawa nashindwa hata kuwasomesha kwa sababu ninachokipata kile ni kidogo kutokana na uwezo wangu wa magonjwa, lakini nijitibie mimi mwenyewe, halafu niangalie na familia yangu. Na familia nayo ilianza kunisumbua pale pale, naye inaumwa umwa. Nasikia naumwa umwa, maana ambayo sijui ana bandama, sijui ana nini, sijui ana nini. Sielewi. Basi ninachokipata kile nacho napeleka kule. Sasa miguu ikanisumbua, nikaona hapana, ngoja niende hospitalini. Nikaenda Mwananyamala. Mwananyamala nilipokwenda pale daktari akaniambia basi ukapime. Nikapimwa vipimo vyote. Akaja pale akaja kuniambia bwana, sioni chochote. Kibaya zaidi nilikuwa nahisi kwamba labda wewe damu hauna, lakini una damu nyingi mno na ni nzuri. Sasa sijui tatizo nini. Nikamwambia sasa daktari nifanye nini? Akasema sasa nakupa ushauri. Usitumie vitu vya baridi. Acha vile vitu vya baridi, acha. Umeona? Basi mimi nikabidi nikawa naacha, lakini ndio hivyo hivyo. Maisha yangu yanaendelea hivyo yanaendelea hivyo yanaendelea. Sasa miaka yote nikaishi ndo kama nasema kama zaidi ya miaka 20 na kuna matatizo yangu. Lakini ilipofika mwaka 2000 mwaka 2000 na yani mwaka huu Tuseme 2020, si ndio? Mwezi wa kwanza. Kwa kweli hapo nikashangaa, umeona? Pamoja na uvumilivu wangu wote ukanishinda. Hata machozi yakanitoka nikiwa peke yangu, japokuwa niko na familia. Yaani miguu hii sasa ikawa sio kuuma tena, inacheza hivi. Nikisimama hivi inacheza hivi kama mtu mlevi, mfano kama mlevi hivi inacheza. Sasa tokea hapo ikawa siwezi kusimama, kutembea inakuwa ni shida. Nikaamua nikaita familia yangu, hamna kujikaza, nikaambia jamani, watoto zangu wa kiume walikuwa hapa hapo, nikawaita nikamwambia jamani, sasa mimi uwezo wa kutembea sina, kwa hiyo hata kufanya kazi toka sasa hivi ninavyomwambieni siwezi. Mwezi wa 5 hivi ndiyo siku ikanizidia, nikaja kukuta mvua, yani mvua inanyesha, alafu nikajisikia baridi sana, alafu wakati huo huo nikajisikia vitu ambavyo sivielewi. Baadaye nikaenda uani, nikajisikia kwa mara ya kwanza nikajisikia damu ina nikichikuta inatoka damu. Sasa hii tatizo gani? Umeona, mara huo unajisikia kichwa kizito zaidi. Nilipotoka pale nikamwambia jamani, mimi najisikia tofauti tofauti. Baadaye si kama baada ya masaa mangapi yakaacha. Yalipoacha kumbe nani wenzangu wamewasiliana na binti yangu ambaye yeye alikuwa anaishi Kinondoni. Bwana mzee anaumwa, ndio ikabidi yeye afanye mipango, aseme bwana, kama ni hivyo mzee anaumwa basi tumpeleke kanisani. Kweli asubuhi mimi na mwenzangu huyu tukaja tukakutana naye huku hapa kanisani. Zile ngazi zile nilikuwa mimi mpaka nipewe msaada kuzivuka au kuzipanda. Umeona, nakumbuka hivyo. Lakini nikapokewa, mchungaji akanipa huduma ile, umeona, na waumini wenzangu walinipa ushirikiano mzuri, na mimi mwenyewe kwa kuwa nilishachoka, umeona, mateso yale ambayo tunang'ang'ana sasa nimeshachoka. Kwa hiyo kama nitapona sitapona, lakini bora kwenye maombezi, kwa sababu nasikia wenzangu wanapona kwenye maombezi. Nikisikiza radio, japokuwa masikio yangu hayasikii vizuri, lakini kidogo kidogo moja moja nasikia mtu anatoa ushuhuda, niko sehemu fulani nafanya hivi, niko sehemu fulani na ushuhuda huu nimepona hiki. Sasa mimi iweje nisimtumie huyu Yesu?
Kwa kweli sina kingine zaidi ya kushukuru. Nasema asante sana wapenzi watazamaji, karibuni sana katika kanisa la Omega. Mje tumsifu Mungu. Mungu anatenda jamani, Mungu anafanya. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana.
Watu wa mikoani sana wananiuliza wanapataje huduma? Sisi tunahudumiwaje? Leo nataka niwajibu. Mungu hana umbali. Huduma unaipata kupitia hapa hapa Chomoza ya Clouds. Na wakati utakapofika, kama ninakuja kwenye mkoa wako, basi jiandae. Kwa sababu baada ya kipindi hiki cha uchaguzi na nini, nitaanza kutembelea mikoa mingine nikifanya mikutano. Kwa hiyo nikija kwenye mkoa wako, hawa hawa Chomoza watakwambia sasa Rolinga yuko mkoa fulani, na watu wote mlioko kwenye huo mkoa tutawaambia tutakutana wapi. Kwa hiyo jiandae, nitaanza kutembelea mkoa baada ya mkoa ndani ya mwaka huu 2020, 2021 na 22. Naamini Mungu atanipa neema ya kumaliza mikoa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mwaka 2021 na 22 nakatisha safari zote za nje ya nchi na kuja kwenye mikoa yako. Na Mungu akubariki sana. Karibu tukutane kanisani madhabahuni Omega. Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu ninakusihi ukamguse mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule aliyekata tamaa kabisa na kuvishwa na nguvu za giza na roho hizi za hasara zinamtesa. Katika jina la Yesu Kristo ninakusihi ukambariki na kumfunika kwa damu ya Yesu. Mponye, ponya hao, ponya hao, watoe kwenye roho za hasara, watoe kwenye roho za mateso. Baba, wakaje kukutukuza na kukushuhudia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, na wafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo, na acha hawa wanaokuja kwenye ibada ya leo. Mungu wa Israeli, achilia nguvu ikawaguse kwenye kipindi, achilia nguvu ikawaguse kwenye madhabahu, wakaguswe na somo la leo, wakaguswe na nguvu za Mungu zinapotembea kutoka katika madhabahu. Mungu zikawaponye wote wenye haja ya kuponywa, wakainua imani zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, amen.